Kwa majina naitwa Jumanne Omari Makubi maarufu kama Kanu. Mchezo nimeona vizuri, kipindi cha kwanza kama ulivyoona tumecheza sana, lakini tukawa tunajitahidi sana kwenye kuzuia kutokana na hali ya mchezo jinsi ilivyokuwa, tulikuwa tunamsoma mpinzani. Lakini kipindi cha pili nilivyogundua madhaifu yao, nikawaambia wachezaji wangu inabidi tuwe tunapiga mipira mirefu ili tupate kushambulia kwa kasi na tupate magoli, na kweli Mungu amejalia, wachezaji wangu wamefanya kile nilichowaambia, tumepata matokeo mazuri, tunashukuru. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu ameona mwamuzi alichokifanya, kwa sababu ukitoa malalamiko juu ya mwamuzi, kama hata mchezo unakuwa unaangaliwa kwenye television na unarudiwa, wataangalia refa wapi alibeba, wapi alitenda haki. Lakini mimi naona refa amechezesha kutokana na uwezo wake, alichokiona ndicho alichokiamua. Si hatuna malalamiko juu ya refa, sio kwa sababu tumeshinda, ila kuna penati tumenyimwa. Kwa hiyo si hatuwezi tukatoa malalamiko, sio kwa sababu tumeshinda, hapana, ila kutokana tumeona refa alichokiamua ndio uwezo wake ulivyoamuru. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba labda waongeze malinesmen, watafute na marefa ambao wana elimu ya kazi hiyo, ili watu wapate burudani. Burudani ipo na watu wanataka kuonyesha burudani, lakini maamuzi yanashindwa kufanyika. Mimi kama kocha nimeangalia mapungufu ya timu yangu, nikaona kuna mapungufu katika nafasi ya kiungo, nikaona niingize kiungo, nikamwingiza kiungo akashindwa kufanya kile ambacho nimemwamuru afanye, nikaona nimtoe nimuingize mtu ambaye atafanya kitu ambacho mimi nimependa, na kweli amefanya kile kitu ambacho mimi nimependa, tumepata matokeo. Nawaambie kwanza watusamehe kwa sababu tulipanga kuja kushinda nyingi, ila kutokana na hali ya mchezo na maamuzi ya refari wameyaona, watuvumilie, waendelee kujitokeza kwa wingi. Tunaahidi makubwa katika mechi zijazo.
Huu mchezo wa leo tumeweza kuzuia sana kutokana na maelekezo ya kocha aliyotupa. Kocha aliusoma mchezo nje na aliposoma mchezo nje akatupa maelekezo kipindi cha pili, basi tukaingia tukafanya yale alichosema, kwa sababu wenzetu tuliona kama wanakuwa wana delay sana kufika juu. Basi kocha akatuambia tutumie mipira mirefu na hizi full back zipite kwenye flanks tuweze kushambulia, na ndio kilichotokea na tumepata matokeo. Kwa maandalizi ya ligi naona yako vizuri, ila kama unavyojua mchezo wa mpira una watu wengi na kuna mambo mengi yanafanyika. Hivyo basi ningependa kushauri kuwepo na hata na malinesmen ili mchezo uwe bora na watu uwanjani watoe burudani na watu nje waburudike.
Tukizungumzia mchezo kwa mjumla, mchezo ulikuwa uko safi. Lengo lilikuwa kupata matokeo, lakini matokeo bahati mbaya tumeyakosa. Tulipata nafasi hatujazitumia vizuri, lakini wenzetu wamepata nafasi wametumia. Ndio kawaida ya mchezo, kwa hiyo tutajipanga kwa game ijayo. Nachoahidi mashabiki wasichoke, waendelee kuja, waendelee kutupa support. Maanake kuwa na mashabiki wengi uwanjani, kupata support ya mashabiki inaongeza chachu kwa wachezaji wangu. Kwa hiyo naomba mashabiki wasichoke, waendelee kutusupport. Mapungufu katika sehemu ya mchezo ni kawaida, mapungufu yapo, tumeyaona na tutafanya kazi katika mechi ijayo, maana hii ndio tushapoteza, ishapita. Kwa maana tutaangalia mechi zinazofuata. Tukizungumzia maandalizi ya ligi yenyewe, wamejiandaa vizuri, wako sawa, ila kiubinadamu mapungufu hapa na pale yapo. Mechi kama hizi bwana, kuchezeshwa na referee mmoja peke yake bila kupata usaidizi wa linesman inakuwa ni tatizo, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tungekuwa tunaomba uongozi wa mashindano wampe msaada referee, kwa sababu kuna vitu anakuwa havioni. Kama angekuwa na linesman basi hivyo vitu angepata msaada.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mpira salama. Wametuzidi kiuwezo mpaka tumefunga. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mpira salama. Tumefanya makosa wakatuadhibu, makosa machache tu wametuadhibu. Tunaahidi, tunawapa mashabiki watusapoti kwa mchezo ujao, tutapata matokeo, tutafanya vizuri.